Sorry, is dead.
Germany, Mohamed Abdallah. Undertaker in the first couple of kick out. You don't have to mention what Edge and Vickie Guerrero, as you say, have put him through. You know how much the world title means to the Animal. Really defines who he is.
Yo, I'm D44 D4 1 4 1 D Ben KRC K Town. Don't forget this is Secret of Future 101 interview. So, leo niko somewhere in Kakuma Refugee Camp, niko na one of the best dancers ever to exist in Kakuma Refugee Camp. So, labda utajua mengi ili tuongee nao. So, bro, ni aje?
Poa poa.
Poa.
Niko bie.
Bie tu.
Ko bien. So, this is Secret of Future 101 interview. So, labda mngeji introduce kutupia a brief introduction about yourself, jina, umetokea wapi, ibidi kazi ambayo unafanya hapa Kakuma.
Kwa majina mimi naitwa George ama J wangu wa TLD Dogo Zombi. Mimi naishi Kakuma 2 Zone 2 Block 4. Pia mimi kazi yangu sina kazi, lakini kazi yangu ya muhimu tu ni kudance tu.
So, unajishughulisha na dance peke yake. Hapa?
So kwa majina naitwa Nyasijin, naishi Kakuma 2 Zone 2 Block 1. So sina kazi, kazi yangu ni kudance na kusaidia watu nyumbani.
Oh.
Naitwa Camilo, naishi Hong Kong Group 17. Kazi yangu tu ni kudance.
Mimi naitwa Yua, ninaishi Block 4, Kakuma 2, Zone 2. Kitu yenye nimekuja, kitu yenye kazi yangu ni kudance.
So, unapenda kudance peke yake. So, najua nyote mnapenda kudance. So, ningependa nikuulize swali moja. Kitu gani kiliwa-inspire ama kitu gani kiliwashawishi ili nyinyi mkuwe madansa?
Mimi nilikuwaga tu nacheza boli, nikakuja kujipata rafiki yangu anaitwa Dogonoma akaniambia eti hapo tuko na madansa na mwenye ameanzisha kudance ni Isa. Mimi naye nilikuwaga nafanya tu kusombea watu mchanga na kufyatua matofali. Ndio nikapata hiyo pesa, nikasema acha nikipata pesa nitakuja nijijoin. Ndio nikapata hiyo, ilikuwaga inakaribia 11 ya 2024. Nikapata 300, ilikuwaga 250. Nikajijoin hapo, nikampea nazo Isa, nikajijoin mimi na Delphin. Ndio hivyo tu.
So, wewe kitu gani kilikuinspire ili ukuwe dancer?
Kitu yenye iliniinspire nikuwe dancer. Kitambo nilikuwa nakaanga nyumbani lakini ikabidi nitafute talent yangu, nikaanza kucheza boli. Kucheza boli nikaona wenzangu wameanza kudance dance kidogo kidogo hivi. Na mimi naye boli ilikuwa inanishinda lakini nilikuwa nang'ang'ania maybe one day itakuwa ni
Career yako.
career yangu. So that nikakuja kujikuta vile nilijua ile nyimbo ile challenge ya Talangai nikaona ai, nilipiga tu step mara mbili hivi nikaona ai, hii inanishika kabisa. Kumbe ndo talent yangu, nilikuwa nang'ang'anizia kitu yenye haikukuwa inani inspire.
So, labda nikuulize wewe kama dancer, challenge gani ambazo wewe unapitia sana ambapo una face kama career yako?
Ni challenge mingi sana. Kipindi tungali tunaanza dansa, kulikuwaga watu wengine eti huyo mtoto anaanza kudansi, yeye mtoto ameenda kuharibika, ataanza vuta bangi, ataanza iba vitu ya watu. Sisi tunaona tu giswana tusi hakuna cha, tutafanya tu bidii tufike mbele. Kama atatutusi huko wakuwa na tutusi, lakini tutaendelesha tu kipaji yetu, tuvuke malengo yani, na tupandishe crew yetu ikuwe mbele. Lakini challenge mingi tumepitia kama sisi hivi.
So different na kutuhusiwa kama ilivyosema, wewe challenge gani ambazo umepitia zaidi?
Challenge ambazo tulipitia as a dancer. Unajua mtu kama anatafuta talent yake na mtu mwenye anacheza boli na wa kudance anasema bora tu ungecheza boli kuliko udance. Dance haitakusaidia kitu sijui.
Haina kitu, ni kurukaruka tu, kuchokesha mwili, ulale, uamke, nini na nini. Sasa unakuta wanakutukana, wanakuambia haitakusaidia kitu, wewe tulia nyumbani, ama kama umechoka kusoma uolewe, nini na nini. Matusi mingi, oh nyinyi ni wachafu, ni watoto, hamwezi tufikia hivyo.
So tuseme after 5 years to come from now, tuseme baada ya miaka 5, miaka 6, miaka 5, tuseme hivyo, huwa unajiona wapi kama dancer?
Mi sijioni sana, lakini nimeona nimevuka hata type kidogo tu, yani step moja nimeishavuka yani, lakini sijafika mbali. Niko na bidii, tukikuwa tumeshafika mbali tutaipandisha kwanza kurukuru ikijulikana, ndio na siasa tutaanza julikana polepole. Hivyo.
So tofauti na kujulikana, wewe unajiona wapi kivyako?
Mi sijioni kitu, najiona tu.
I mean, yani kujiona aje, yani kifuture, yani future yako ya career, I mean, ya udancer, unajiona wapi ukiwa baadaye?
Mi najiona nitafika mbali.
Wewe?
So kitu naona for 5 years coming. So kuna ukidance pia inakusaidia vitu vingi, unaweza kuta wanakusponsor, unapata sponsor wako mwenye anakushughulikia, yani anakuamini huyu ndo dancer wangu na nimekubali kitu ambacho anafanya. So itabidi ni nani nikuwe na mfollows, yani nikuwe na urafiki na yeye cause ni mtu mwenye amenifurahisha na kitu yenye anafanya. Yeah, anaweza ni sponsor, maybe anipeleke some wengine sana sasa hivi wengine wamefika Australia, Canada huko. Yeah.
So different na parties ndogo ndogo, achievement gani ambayo umewahi kupata? Yani tuseme mafanikio gani ambayo umewahi kupata wewe tofauti na kwenda hizi party ndogo ndogo ama kushutiwa video?
Mimi kama crew tumepata tu mafanikio tu. Hii tulienda tukashindana hapo mashindishano ya hapo kwa group yani inajiita Fit Gang, yani ni shirika yani inajiita Fit Gang. Tukabatika tukapata hata namba 2, na sisi tukashukuru, tumepata namba 2, hatuwezi kugawana pesa kwa sababu hatujafika malengo ya kugawa pesa. Tukaamua acha tununue kwanza visa ya kundi. Biza, tukanunua bidhaa ya kundi kama radio hivyo tukanunua. Tungali tu kwa radio, na si tunaona huko mbele tutafika hadi tutanunua uniform, kila kitu yani tutakuwa nacho tu.
Oh. So achievement, I mean, utaambia nini for dancers wenzako ambao bado hawajafanyikiwa kama wewe dancers? Useme for example sasa hivi umeshapiga hatua fulani ambao umepiga kwenye stage kubwa kubwa, umeshutiwa video, kuna wale ambao wana dance ambao bado hawajafikia hizo stage. So wewe kama dancer unamwambia nini?
Mimi kama dancer naweza tu kuwapea shawishi niwaambie, so keep it up, put more effort, wazidi effort, kama ni effort ya wazidi kung'ang'ana wafikie kwenye kitu tupo hivyo, yeah.
Effort. So mko na social media account kama YouTube, Facebook, Instagram?
Tuko na YouTube na TikTok.
So mnaitwa nani?
Mimi naitwa na George.
YouTube.
Mimi sina YouTube na sina TikTok, lakini tuko na ya crew.
So kwa crew mnaitwa?
Tunaitwa Talented Dancer ama Talented Kakuma Kid.
So support gani ambazo mnaweza kuhitaji kwa fans wenu ama audience ambao wanawaona?
Watu follow tu na sisi tutakuwa tunawafollow hao wengine wenye wana dance na wao watakuwa wanatufollow.
Wewe support gani ambayo unahitaji kwa fans wako?
Support yenye naweza hitaji kwa fans wangu, waendelee kutu view na watu follow na wa like na ukuwe wana like kila siku vitu zenye tuna post, yeah, na kucomment pia, yeah, tuendelee nao hadi unajua maisha ni mdogo mdogo, unaweza fika, yeah, unaweza fika kituo huyo fans anaamua kutusaidia, anatuambia, oh, hii crew mmenifurahisha, so nitawasupport kwa hii pesa ama nini, ama nimewabuyia hii kitu.
Pole pole.
Na sisi kama crew hatuwezi kataa kupokea cause ameshakuwa already fans wetu. Hapo tunaweza mpongeza, amekaa na sisi kwa muda mrefu, yeah.
Unawasaidia. So leo niko na trick question ambayo naweza kuuliza wewe na wewe, kila mtu atatoa maoni yake. So nianze na wewe. For example, mtu akuja kusupport na 500,000 ama 600,000. Wewe kama dancer utazitumia kiaje?
Mimi akikuja anipe hiyo kama ni 600,000 ama 500,000. Kama mimi kama dancer sitaitumia kwanza, sijapele. Si unajua nikingali mdogo siwezi kuitumia eti tu hii nitachukua marafiki yangu wa huko tunaenda tunanunua vitu tu kula kula. Nusu kama hivi 300,000 unaweza kupea crew yangu, na hiyo kama 200,000 na elfu kama 80 hivi.
Na nampea maze, alafu maze atanitafutia nani kitu ene kwa sababu nikingali mdogo anaweza kuninunulia manguo, vitu, ya na mimi nijione mtoto wangu apendeze kwa mtaa, wasianze eti mtoto wangu avagi vizuri, zile pesa zote zenye walimpea kumbe alienda akavuta nazo bangi huko kwa hivyo vyao vya madansa.
So labda niseme different na kuvaa ama na kusaidia kundi, wewe upewa pesa kama hizo utazitumia aje kidansa?
Mimi kidansa kweli nitazitumia, naweza kununua hata radio nikuwe napasha mwili, sikuwe na hakuna zoezi kwa sababu nisikuwe mzito.
So ukipewa hizo pesa unafanya nini?
Mimi kwanza nikipewa hizo pesa itakuwa kwanza, yani itakuwa ni surprise kwangu cause ni pesa zenye sijawahi shika kwa mkono wangu na nimekuja kuzipata kwa talent yangu, through my talents. Sasa hizo pesa kwa vile mimi naweza fanya, naweza gawa zingine kwa pesa kidogo nyumbani, zingine kwa crew na ingine kwangu, kwa sababu pia kuna vitu mtu kama dancer si lazima kuwe na full clothes ama nini ama viatu pia. So kuna vitu zingine nao vitu zenye hauna nafaa na ununue. Yeah, na vitu zingine nipeane nyumbani ili wazazi wazidi kuniruhusu kufanya kazi yangu.
Ufanye kazi yako.
Watajua kabisa kama ni talent yangu na wataelewa ni kitu gani inafuata. Yeah.
Thanks for your time and I appreciate that. Salimia. Poa. So don't forget, this is Secret of Future one-on-one interview. I'm your host D44 D41 421 DBNKRC K Town. And don't forget, nyuma kamera niko na Jenson. See you next time.